Basi pia nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa haya makuu ambayo leo hii ametuonyesha katika parokia yetu hii ya Mtakatifu Bonaventure Kinyerezi. Tumpongeze Mungu. Pia namshukuru Padre Peter Makao, paroko wa parokia ya Kimanga, kwa kwanza kabisa kupenda kufika hapa. Leo ni siku ya Jumamosi, maparoko tunakuwa na mambo mengi, lakini ameamua basi kuacha mambo yote kufahamu kwamba basi siku hii ya leo ina umuhimu gani, sio katika parokia yetu tu, bali kwa jimbo letu, kwa dunia nzima na hasa kwa Injili. Asante sana baba, tunakukaribisha sana kama mlezi wa WAWATA, lakini pia ujisikie nyumbani, uje mara kwa mara, basi tunapokuhitaji usichoke. Hapa pawe nyumbani kwako na ujisikie nyumbani mara kwa mara ukija hapa. Asante, ubarikiwe sana. Pia nawashukuru wanakwaya. Mwapongeze basi. Wamefanya hii ibada. Unajua saa nyingi tunachanganya. Ibada ya misa takatifu ni karamu. Juzi mmeshiriki hiyo send off jioni jioni, watu walichangamka sana, unafurahia kwamba kweli hapa kuna kitu kinafanya nini, kinaendelea. Watu wamejitolea kwa hiyo. Sasa hii ibada ya misa takatifu ni karamu ya mwisho Yesu alituandalia tusherehekee naye. Kwa hiyo ni kama sherehe. Kwa hiyo lazima watu wafurahie, wajisikie kwamba ni kweli kuna kitu kipya katika maisha yao. Akitoka hapo basi yeye kwamba basi amepata kitu kidogo. Kwa hiyo kwaya, asanteni sana, mmefanya hii ibada imekuwa karamu. Mwisho kabisa, nadhani mmeona hii misa imerushwa live na Jugo Media. Makofi basi. Basi nawashukuru sana na nawakaribisha sana mara kwa mara, na pia wajisikie nyumbani. Sijawaalika, bali waliposikia tu kwamba kuna tukio muhimu la kiibada la kumtukuza Mungu, hasa wakina mama, wakaamua basi waweze kutusindikiza kwa kuonyesha ukuu wa Mungu ulimwenguni kwamba hapa pia Mungu anatukuzwa, hasa mama ambaye siku zote ukiwa naye huna haja ya kuogopa kwa sababu hutaaibika na hajai kuaibisha mtu. Na pia basi nipende pia kushukuru uongozi wa WAWATA. Unajua mimi wakati naongea nao mara ya kwanza nilichukulia juu juu, ngajua kwamba labda watu 50, 60, mpaka jana wakiniambia kuna uwezekano kuwa na watu labda zaidi ya 200, nikaona kama utani. Lakini basi kazi hii najua sio wao. Wao kama wao wasingeweza. Ni kwamba Roho wa Mungu alikuwa nyuma yao. Wao ni binadamu, kwa hiyo wao kama wao wasingeweza. Kwa hiyo Roho wa Mungu alikuwa nyuma yao na basi amewatumia. Na ndio maana leo hii mnaona maajabu haya. Sio wao, ni nguvu ya nani? Amewatumia. Tuwapongeze. Kwa sababu waliamua kutoa muda wao, walikuwa wanashinda hapa saa nyingine mpaka jioni jioni hivi. Asanteni sana. Nadhani imeonyesha ukomavu wa hali ya juu. Kazi mnayofanya ni ngumu, lakini pia ni takatifu. Kazi ya kuongoza sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu unafanya hiki, mwingine anakuwa na mtazamo tofauti. Kwa hiyo ataongea hivi, unafanya hivi. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukafanya kitu kwa nia nzuri, lakini watu wakatafsiri vibaya. Kwa hiyo saa nyingine inabidi saa nyingine ushike, wasema kwamba upige moyo konde, waseme usiseme, fanya nini, usonge mbele. Kwa hiyo tunazidi kuwapongeza, tunazidi kuombea huyu Roho wa Mungu akae nao, awatie nguvu, asiwatie hofu. Shetani ndio anayetia hofu. Roho wa Mungu atie nini? Anatia nguvu na kutuimarisha. Kwa hiyo tunawaombea basi huyo Roho aliyekuwa nao siku zote hizi azidi kuwa nao siku zote, ili mwatii na kuwaheshimu wanapowaita, mjue kwamba ni kwa ajili ya kumtukuza nani? Mungu. Mwape ushirikiano wa hali ya juu, mwisho wa muda injili isonge nini? Mlisindikiza neno, basi mtembee nao neno hili lifike wapi? Mpaka miisho ya wapi? Ya dunia. Asanteni sana. Mwisho kabisa nashukuru wote wote, mashemasi, shemasi ambaye naomba aje ajitambulishe, ambaye amesoma injili ya leo. Nadhani itakuwa vizuri zaidi. Ni mara ya kwanza kusali kwenye kadamnasi kubwa ya namna hii. Karibu sana shemasi.
Karibu.
Mheshimiwa Baba Paroko na mlezi wa WAWATA, viongozi wa WAWATA na waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Wanawake wa Katoliki, kwa upendo wa Kristo, asanteni sana. Nimefurahi sana kusali pamoja nanyi, na kwa namna ya pekee kuwa mbele ya mama zetu wengi kwa kiasi hiki, kama alivyosema baba, kwangu mimi ni mara yangu ya kwanza. Na waalikeni hata kwenye maadhimisho ya misa nyingine, tuwe na furaha kama tulionayo leo. Lakini zaidi sana niwatie moyo kwa malezi ya watoto wetu, hasa kuwalea katika imani, matumaini na mapendo. Tuzijenge familia ziwe bora kwa mfano wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Shemasi Rainel Sovelo Mgani wa shirika la wamisionari wa Adorini. Ninafanya utume Morogoro katika nyumba ya malezi. Mimi ni mwanaparokia ya parokia hii toka jumuiya ya Mtakatifu Polycarp. Asubuhi nilikuwa naongea na baba hapa kwamba ni wengi, wengine wananikumbuka, wengine hawanikumbuki kwa sababu ni muda mrefu sikuwepo. Lakini basi nimerudi, tuendelee kuchapa kazi. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo ni mtoto wa nyumbani, mzidi kumwombea. Anatarajia kupata upadri kati ya mwezi wa 5 na wa 6. Kwa hiyo na kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wenu anapofanya tukio kubwa, akioa, akiolewa au kujikabidhi kwa Mungu, ni kazi ya nini? Mama ndiye anaumiza kichwa. Kwa hiyo basi mbarikiwe. Basi nadhani kabla sijamkaribisha baba mlezi, mimi sina mengi ya kuongea kwa saa hizi nikizidi kuwachosha, lakini basi nawashukuru tu. Hii ibada mpaka mwenye kaisikia kwamba niko Kinyerezi au niko wapi sijui. Kwa nashinda kule kwamba ni Kinyerezi ninayofahamu au ni nyingine, lakini basi makuu ya nani? Ya Mungu. Basi naomba tufanye hivyo hivyo mara kwa mara ili kila anayekuja ashindwe kujua kwamba yuko wapi. Wamisionari ambao walitumwa kutoka Russia kwenda Uturuki walikuwa wanaambiwa waangalie liturujia gani ni liturujia nzuri. Wakafika Roma, wakaangalia kona liturujia ipo ipo tu imepoa poa. Wakafika Jerusalem, Misri, nchi mbalimbali. Wakafika Uturuki, zamani zile ilikuwa nchi ya Kikristo. Wakati liturujia sasa, wakati wanapeleka ripoti huko Russia, wakasema wameenda kote walijikuta tu kama kawaida. Wakati wanafika Uturuki walishindwa kujua, wakati walitujia walishindwa kujua kwamba wako mbinguni au duniani. Hawakujua kwa sababu liturujia kuwa nzuri nzuri na ya kupendeza, kila mtu amefurahia na shangilia. Kwa hiyo basi mmechukua mmenukuu kwa sababu mimi leo mlishindwa kutofautisha kwamba niko Kinyerezi au niko parokia nyingine. Basi nazidi kuwaombea. Basi hicho mlichokionyesha leo mkionyeshe kila wakati wa ibada ya misa takatifu. Msiogope kumtukuza Mungu kwa furaha ya hali ya juu. Ni baraka ya pekee ukiwa mbele ya Mungu na kumtukuza. Ukipewa uhai hata dakika moja, mshukuru Mungu. Basi nawashukuru sana. Nawashukuru sana.
Kama wakati nasema sadaka ya pili, kwamba kuna kazi inaendelea hapo nyuma kama mlivyoona ya kujenga chapo na grotto ya Bikira Maria. Lengo hasa ni kwamba watu tupate tiba. Tiba ndio lengo hasa, ni kwa ajili ya matibabu ya roho zetu. Tuna hospitali mbalimbali kila sehemu, lakini tiba za kiroho zinakuwa chache. Kwa hiyo tumeamua basi tuimarishe watu watibike hapa hapa, wasihange hange sijui Santa Joseph sijui wapi, tiba ipatikane wapi? Nyumbani. Na basi nashukuru kwa siku ya leo, basi kwa tukio hili basi tumepata shilingi 524,800. Asanteni sana. Nimefanya hivyo kwa makusudi, kwa makusudi. Chapo UWAKA mpaka sasa wamechangia zaidi ya milioni 10. WAWATA kama milioni 2 au 3. Tumsifu Yesu Kristo. WAWATA milioni ngapi? So zaidi ya milioni 3, lakini UWAKA kama milioni 12, 13 mpaka 17 hapo karibu. Kwa hiyo msije mkamwibisha huyo mama. Huyo mama asiaibike. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu kama unaweza kujitolea kitu chochote, basi ujenzi tunategemea kumaliza kesho kutwa. Kwa hiyo askofu atakuja tarehe 5 mwezi wa ngapi? Wa 3. Naomba msiniaibishe. Msinajua sitaibika kwa sababu leo mmeshaanza kuonyesha kwamba mpo hai. Basi nimkaribishe baba mlezi aweze kuongea machache. Baada ya hapo basi atuweze kutubariki na tupewe utaratibu unaofuata. Karibu baba.